Bindilo, kuna mtu tunamtafuta, hivyo basi kaa kwa kutulia.
Ulijuaje kama anakutafuta wewe?
Nilisikia mazungumzo yenu.
Unahisi hawajakuona? Shuka.
Samahani chief, ninaweza kuzungumza nawe kidogo?
Ah, chifu, kaa bwana. Mbona unanipa heshima kubwa iliyotukuka kiasi hicho?
Shikamoo baba.
Marahaba binti yangu kipenzi. Kuna ugeni wowote umewasili hapa?
Hapana baba.
Chifu, tumezunguka kila kona ya kijiji hichi, sijapata kumuona huyo kijana. Na vipi kama umemficha kwa maslahi yako binafsi?
Hapana. Kama angekuwepo binti yako angekujulisha.
Kama umemficha pasi na yeye kumuona.
Mkuu, hayupo.
Chifu, nahitaji uitishe kikao leo saa 10. Natumaini itakuwa hivyo, mtawala wangu, mtukufu wangu.
Himaya! Zoya! Himaya!
Zoya!
Kama mnavyonifahamu chifu wenu sio mwongeaji sana. Kikao hiki namteua mkwe wangu ndio atakayekuwa mwongeaji.
Heshima hii ulionipa kiongozi wangu, mtukufu wangu, ni kubwa sana. Himaya! Zoya! Himaya! Zoya! Nadhani mnajua kuna mgeni hapa kijijini. Hivyo basi, yoyote atakayemuona mgeni huyo asisite kunipa taarifa. Na yoyote atakayemuona mgeni huyo akachukua maamuzi ya kumuhifadhi, najua mnajua kitakachomkuta.
Mtukufu Chifu, utawala wako unapoteza mvuto kwa watawaliwa, maana mtawala anatawaliwa, na hii hali kama itaendelea hivi, kuna hatari kubwa naiona. Na hata
Vipi, nimekatisha mazungumzo yenu? Mbona ukimya umetawala ghafla?
hapana, mtukufu Malikia, hakuna jambo lolote la maana nilikuwa nikizungumza na chifu, hivyo ningeomba niwaache.
Naona kuna usalama kwa chifu. Hakuna tatizo lolote lilokuwa baya mbele yake. Mwambie naona nyota yake inang'aa mithili ya mbalamwezi.
Na vipi kuhusu utabiri wako, unaonyesha nini juu ujio wa kijana mgeni?
Kuna ndoto nasubiri kuiota, kisha nitakupa majibu yaliokuwa rasmi.
Karibu mtabiri. Na mbona asubuhi?
Nimekuja kukusalimia na kupiga bong'oli.
Bongoli?